Mbio. Unaona hii sura? Unajua? Mbio. Eh. Hivyo. Chini, chini. Na uniangalie vizuri eh. Siku moja ukiniona huku mtaani unakimbia mbio. Mimi ni mtu mbaya. Watu wananiona wananikojolea na kuniambia mimi ni metre ngoma, unajua?
Ndio.
Hii nyumba hii usiichezee. Hapa kuna walozi. Out. Mbio.
Nipe suruali.
Suruali gani? Hebu shika suruali yako wewe. Baba. Mbwa. Hello? Unanijua kama mimi ni nani wewe? Ni kafupi sijui kama mbuti. Ah. Kabisa tukosesha amani hapa eh. Taniona kama mimi ni nani?
Namsubiria chips. Yaani fahamisha kama atakuja na chips. Kaka huyo, kaka huyo. Kaka.
Shikamoo.
Kaka.
Ebu, kwani unanisumbua saa hizi eh?
Kaka. Chips.
Ah, hamna vitu vya chips hapa.
Kuna nini kaka? Kaka. Kwa nini kufanya mwenye jeuri hivyo?
Kakangu eh? Ingilikuwa wewe. Sijui kama umekufa saa hizi.
Kaka. Kwa mtu ambaye unifahamisha utaniletea sijui chips. Chips ndio unakuja umefunga uso. Kaka wewe kaka.
Hamna vitu vya chips. Acha brother. Ujue kwamba mimi yangu wananifukuza nyumbani kwao kama mbuzi. Eh? Unajua kama mbuzi tunalisha mbuzi eh? Ndio maana kwangu wananitoa nyumbani kwao. Hebu enda, enda. Nilipotoka nyumbani nikifika hapa mlangoni hiyo ya Klota, mimi unaona huyo mtu ambaye anafanya kazi hapa. Anibidi, we shika hapa. Eh? Shuka panda. Shuka panda. Sasa kwangu mimi huyo mwanamke simutaki, simutaki. Wakati nafika hapa, mwambie mimi nimeenda safarini. Unanielewa? Unanicheka?
Sicheki. Mimi nashangaa kwa unasema hapa panda. Wewe mtu ambaye una akili wewe una. Wewe tu maisha kwenye lakini kwa nini wewe tumeishi kwenye watu ambao wana nguvu sasa huyo kabisa wewe shuka panda. Hebu nao ukafahamu haya mambo eh?
Brother, acha mimi niende kitandani eh.
Hoji.
Karibu.
Ndio.
Shika. Wewe. Unakuja fanya nini hapa?
Lakini baby, tuwe maana kugombana hapa.
Wewe. Mimi baby wako eh? Unasababu vitu ambavyo mnanifanyizia nyumbani kwenu eh? Eh?
Samahani shemeji, naomba tupishe na maongezi.
Kwangu nakueleza. Eh? Wewe toka huko.
Baby, subiri kwanza.
No, hamuna vitu vya baby.
Samahani na maongezi naye.
Wewe umekuletea nini huyu? Nimeondoka hapa nyumbani.
Hata upe hata dakika 2 niongee na kakako.
Haya. Hamna shida.
Baby. Baby.
Wewe. Unawaza hiyo vitu ambavyo kakako ananifanyizia vinanipendeza? Eh?
Lakini baby, wewe mwenyewe unatamka kwamba ni kakangu, sio mimi. Fahamu nakupenda. Katika mapenzi kuna milima na mabonde baby.
Ah. Ndio maana unakuja kwangu kunionelea. Unanifukuza kama bata mimi. Unanifukuza kama bata, kama mbuzi.
Naomba unisamehe, nakupenda. Endapo ukienda kunikataa hivyo utakuwa unaumiza moyo wangu, hadi nitakuwa hata na hamu hata pia nihame katika mgeni. Lakini baby, naona tu la maana ni kusameheana mpenzi wangu.
Kwani havikunipendeza na moyo nauma.
Ndio.
Nauma sana.
Nilijua kwamba haikupendezi na ndio maana natoka huku nije nikulombe msamaha. Kwani kakaangu amekukosea, unisamee mimi ndo aketi naye na hata pia naye atakuomba msamaha.
Yeah, baby. Nakusamehe.
Asante sana.
Lakini hiyo vitu vikirudilia kwangu mimi napotea ulimwengu we.
Ah, kaya utapata Mungu tenda utaniacha na nani mimi?
Eh? Kwa sababu ukifanya vitu vibaya.
Ah, msitafanya tena, sitorudia tena. Na kuahidi sitarudia tena.
Kwa kweli eh? Haya. Mimi niko hapa nafanya kazi. Brother. Brother.
Yeah. Njoo.
Ah, we, kuna nini?
Hamna kaka eh.
Bo, yote imekwisha.
Makwisha. Haya, vizuri eh.
Baby,
Nimsamehe.
Hamna shida kaka.
lakini nilikuwa naomba tutoke.
Toka. Bo. Kwangu najua kwamba sijanunua shati nzuri eh?
Ndio maana nakwambia tutoke, tutaenda kutafuta vitu ambavyo vizuri vizuri ambavyo vitakuenea wewe mwenyewe ambao utapenda. Naomba tutoke uende wewe mwenyewe uzitafutie ambavyo vinakuenea. Ndio naomba tuende sote wawili.
Mimi ndaenda mimi mwenyewe. Eh? Baby. Kwangu ndaenda nunua mimi mwenyewe.
Kati ndakuacha uende huko peke yako, utakuwa watu ambao watakutamania huko. Mimi sipendi, mimi tutenda wote.
Ndakupigia simu.
Ah, baby.
Wewe. Wewe.
Mama Shangingi, saa hizi ndo sasa kurudi eh? Nataka nikwambie kitu moja. Hizi siku hali imekataa mdogo wangu. Watu wanawawa, watu wanatekwa. Unarudi saa hizi za usiku. Hii tabia umeanza tangu lini ndani?
Kwa hiyo kaka, unataka mimi niongee na lugha gani hivi wewe unisikie?
Nikusikie vipi unarudi usiku kama huu, mimi nitasema uko wapi?
Unanikufia wivu, mimi mke wako, mimi mdogo wako, pashi kunikufia wivu.
Haya sasa matusi. Matusi haya mama.
Ah.
Matusi.
Silinikuta pajuzi na mpenzi wangu na unamfukuza kama nyama.
Aha. Ina maana ni aka kanaume kako tu eh? Na waka kanaume kako kanakupa jeuri mpaka leo unarudi usiku nyumbani. Kuna siku nitakuja nikudunde vizuri wewe. Kuna siku nitakuja nikupe ngumi za kila rangi.
Hebu kaka, unaonyesha katika kitabu gani ambao wanaandika hivyo mtoto wa kike hastahili kupendwa? Nionyeshe, kwa sababu umenisumbua mndani. Sijui kama wewe kakangu ndio utanioaga hivyo ama mimi sijui, yani nimechoka na masemi. Nimechoka na masemi ya kila siku.
Unahitaji kupendwa.
Na nishopenda, sitaki tena kupenda mtu mwingine isipokuwa Mr.
Unajifanya unajua kupenda eh? Unajifanya unajua kupenda. We Mrs. Love. Eh? We Mrs. Love. We na kijana wako mnafanya Titanic, mnakuwa Titanic. Jack and Rose. Wewe sikia. Iwe mara ya kwanza humu ndani urudi usiku, na mara ya mwisho. Iwe mara ya kwanza humu ndani na mara ya mwisho kuingiza kuleta kanaume kake humu ndani nyumbani mwetu. Sitaki watu takataka kati ya familia watu kama wale. Nikueleze vipi mtoto jeuri?
Kaka, kila siku nakwambiaga hivyo. Hata na maskini anastahili kupendwa kakangu. Yaani hapo unakuwa unamtesa tu mtoto wa watu bure kakangu.
Mtoto wa watu. Mimi nakusaidia ndo wewe mtoto wetu.
Unanisaidia kivipi wakati unaniumiza ndio moyo?
Maskini apendana na maskini wake kule.
Ah.
Haikupe kweli, haikupe hata tabia moja nzuri.
Subiri kwanza.
Umebadilika mtoto, umebadilika.
Subiri kwanza na tuongee.
Eh?
Aloshe.
Sasa naongea na unachukua simu.
Ndio nishafika vizuri.
Aya mama. Isikushinde.
Sasa
Isikushinde. Ila mimi ndo mkubwa yako, nimeiona jua mbele yako, utaniona.
nakupenda pia.
Utanisikia. Na kunyoa ondoka hapa pumbavu.
Kaka kivipi wewe unataka unioe nioe.
Ondoka hapa.
Mimi sasa unioe, unioe.
Nitakudunda.
Unioe nakwambia unioe.
Nitakudunda.
Siaka naona
Mbavu. Uniao, uniao, uniao. Mbavu kweli. Mida usiku kama huu.
Watu wanauawa, watu wanatekwa kila siku. Tukunitosha roho mtoto wewe. Ah! Mungu yangu. Tanisikia wewe na wewe mwanaume wako. Kama mimi si mkubwa wako utaniona leo.
Karibuni. Yaani unamtafuta nani?
Mtafuta mkubwa.
Mkuu. Yaani wewe si polisi.
Nakuja kumuona mkuu ndani.
Unakuja kumuona mkuu.
Ndio.
Na maongezi naye?
Ndio, na maongezi naye.
Sawa, chunga hapo.
Anakutafuta sana kijana.
Kijana ananitafuta mimi?
Ya kijana mmoja hivi ananona nona hivi anakutafuta sana.
Kuna kazi?
Sijui. Yaani wewe ndio utamuuliza kwa.
Yaani amefika kule ofisini.
Ameshafika ni tayari.
Tuonane naye.
Tushuke tumuone bwana.
Haya.
Nina shida mkuu. Nilitaka unisaidie.
Shida?
Ndio.
Shida gani hayo?
Kuna kijana mmoja anataka kumchezea maisha mdogo wangu. Anamharibia maisha mdogo wangu, mdogo wangu hasikii tena, amekuwa mjeuri. Hafanyi tena kazi, amekuwa mkosa adabu kabisa.
Yaani unapendelea tumshike huyu kijana tumalize tu.
Ningetaka mshike huyu kijana nionane naye, kwa sababu nakuta kama kijana usimupe discipline taniharibishia mdogo kabisa.
Okay, sawa. Huyu kijana tutamshika. Hapo ni kampuni ya wasujaa. Sisi tunasaidia watu kwa na shida. Sisi tunasaidia watu kabisa. Yaani sisi tunaomba pesa kwa sababu tufanye kazi.
Kuhusu pesa usikuwe na hofu.
Tuna haja ya pesa.
Kuhusu pesa usikuwe na hofu kabisa. Nimekutumia account bank yako pesa nyingi sana.
Umetuma account bank? Kwenye simu yangu?
Ndio. Na nadhani mkiweza hii kazi nitawapatia mara mbili kiasi cha hicho pesa.
Kanionyeshe picha huyu kijana huyu. Kwa sababu sisi tunafanya kazi tu. Ukitupatia picha lake tutamtafuta.
Picha ya kijana ndio hii.
Picha yake ndio hiyo. Huyu ndio kijana mwenyewe.
Ndio kijana mwenyewe. Nataka kabisa akamatwe muda si akamatwe Mapema kabisa. Na kuaminia ndio maana nimekuja kwako. Usiniangushe tafadhali.
Tayari. Muda si mrefu sisi tutamshika huyu kijana na mavijana shujaa wanafanya kazi kabisa kama kao. Tutamshika huyu kijana na utamuona tukifika hapo tutakupigia simu unamuona.
Asante sana.
Sisi tunamaliza kazi tu.
Asante sana mkuu.
Haya. Tazama kuna mashujaa kama kijana hapo. Yaani shujaa. Shujaa. Mashujaa hapo watafanya kazi. Na kazi yao kabisa.
Boss.
Hakuna noma. Sisi tunafanya kazi. Sisi ni mashujaa na tunaua.
Asante, nakuaminia sana.
Kwa kuwa sisi tunaua tuko tayari. Kwa mambo yoyote ambayo utaomba sisi tutafanya.
Usiniangushe kabisa. Asante sana. Asante sana. Nashukuru. Baki vizuri.
Haya. Ndio kazi hiyo. Unaketi hapo unaomba kazi. Unaomba kazi.
Ya boss. Ya. Tunahitaji kazi bwana. Yaani si uwe siku nyingi tuko naomba hiyo.
Ndio maana haya, kaa kimya.
Unajua siku hizi sijui mwili umekuwa vipi, sijui sisukume tena hata ngumi bwana, dondi sisiwashe hata mtu mmoja bwana.
Na tunafika naye kwenye ofisi hapa.
Hiyo ni kazi ndogo man.
Ndio mambo yote tayari,
Yaani ndio
Najua sisi ni mashujaa.
pesa, kiasi ya pesa yote mtaomba, yani tayari walishotuma kwenye simu langu.
ya.
Tutatoka hapa tuenda kwenye benki, tuna support pesa na nawapatia nyinyi.
Tumalize kwanza operation. Yaani unajua tusipoteze, tufanye hivi, tusipoteze muda yani.
Operation tukimaliza mnapata pesa yenu. Muda.
Tufanye hata tuende saa hizi yani.
Nini mashujaa?
Ya.
Hayo. Inuka.
Haraka haraka saa hizi kabisa sijui.
Kwenye kazi.
Nikuletie nini?
Kaka, unajua mimi napenda sana mayai kaka, mayai kaka.
Mayai?
Ya.
Haya, nakuja nikuletie mayai eh.
Usikawe kaka.
Ah, nakuja.
Ah, safi eh.
Ah.
Ah, safari njema eh.
Okay.
Ya. Ah, kaka. Majani. Ndo kazi haya.
Jambo bosi.
Habari mchana.
Fresh.
Umeshindaje hapa?
Nimeshinda bien.
Furaha yuko ndani?
Ah, iko ndani.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Ila bosi, pesa ndio sina hapa kabisa. Na haja
Kupa pesa tu, pombe unaingiza mwangu.
Pesa pombe mimi sikunywi.
Wakamalizia kazi yako huko.
Haya bosi, unajua nafanya kazi hapo.
Okay. Okay.
Yeah.
Kuchezea watoto wa watu wewe.
Yaani unaenda kutematema mate. Vifaa vibaya.
Tumeshamaliza.
Kazi deja tayari.
Amka wewe.
Wewe unatupasha unatujua sisi.
Wewe mjanja wewe.
Hebu tulia. Tulia.
Ngoja nimpigie boss. Tayari deja. Halo mtajiri. Tayari kazi tushamaliza. Ya kijana ule ambaye tupatia kazi tumtafute, tushambania deja, iko deja kwenye kampuni hapo. Harakisha sana. Ndio huyu. Okay, haya. Tayari.
Yaani tunamchunga.
Tumchunge huyu kijana sasa hivi.
Tunamchunga.
Inafanya vitu gani?
Wewe.
Wewe.
Unatuliza unafanya vitu gani? Eh? Tulia.
Hakuna maziara hapo.
Nisamehe.
Siku yako ya mwisho inaenea.
Hapa kuna mchezo eh?
Kazi njema. Kazi njema.
Umemwona eh?
Sio?
Umemfanya vibaya huyo eh?
Ndio yeye.
Ah, kijana, kijana. Nilikwambia
Nisamehe. Nisamehe.
katika maisha usitamani vitu ambavyo hujui vimeanzia wapi. Nilikwambia achana na mdogo wangu kupenda kusikia.
Nisamehe.
Nikusamee nini?
Sitarudilia tena.
Wakati mkubwa anasema unakuwa kimya di.
Kaa kimya.
Sitarudilia tena. Sitarudia tena.
Ah, kijana.
Nisamehe. Sitarudilia tena. Nisamehe.
Nikusamee nini?
Nisamehe.
Eh?
Mungu sitaweza kukurudilia tena hiyo.
Eh, kijana. Kijana.
Nisamehe.
Nilikwambia achana na mdogo wangu kupenda kusikia. Unamchezea mdogo wangu?
Nisamehe brother.
Unataka kumharibishia maisha mdogo wangu? Sasa yako yamefika mwisho. Imefika mwisho.
Kijana huyu siku zake zinakwisha.
Yeah.
Siku zake zinakwisha kabisa.
Tulia, enda.
Pelekeni huyo.
Tayari kazi ishakwisha.
Ah.
Umemwona?
Baba. Mkuu.
Yaani kijana wewe
Nacheza na sisi eh?
Wewe.
Unajua huyu kwa tunamweka. Bado twende huko.
Wewe kijana wewe.
Shenzi wewe.
Inuka. Wacha. Hayo Bebe huko. Shenzi huyu. Siku zake zinakwisha.
Endelea kulia huyu.
Keti chini mshenzi huyu.
Alafu inuka. Chai.
Fanya haraka. Hebu inuka. Unafanya hapa mchezo eh?
Lako la mwisho.
Omba.
Hebu sogea. Wewe. Omba ombi lako la mwisho.
Omba ombi lako la mwisho.
Utamchinja huyu. Anakufa huyu.
Sisi tumalizie huko.
Sisi ni watu wabaya.
Muda.
Kijana, Omba sala zako za mwisho.
Omba sala zako za mwisho.
Kwa sasa tunakumaliza.
Nisamehe.
Aya, yani mambo yamekuwa makali sana.
Kijana unatukimbiza kweli.
Yaani mimi nachoka.
Yaani sikumuona. Sikumuona.
Anachoka.
Ni nani hata? Naacha kazi hili.
Nini?
Bwana kijiji.
Yaani nakuta mabandia wanamtandika kijana. Sielewi kabisa. Mwana kijiji saidieni.
Kuna nini?
Yaani nilikuwa najiingiza katika shamba. Wabandia wanamtandika kijana.
Unawaona?
Yaani niliwaona.
Na wajeshi?
Yeah.
Na askari? Kweli hiyo?
Nasema ukweli.
Karibu.
Asante. Nakuwa nasikia muziki eh? Kama kawaida yako. Ungejua kinachopitikana huko ungekuwa hapa kabisa. Nilikwambia mimi ndo mkubwa yako na lazima uniheshimie.
Kwa hiyo
Kwa hiyo aha.
Yaani wewe kuingia ndani tu fujo inaanza. Vipi wewe kaka?
Kakijana kako kale unakojivunia. Kwambia mimi ndo mkubwa yako na lazima uniheshimu.
Sasa kakangu, nini na vijana wa watu?
Ulinitafuta, umenipata. Nilikwambia nitakwambia kama mimi ni nani.
Mwache mjana wa watu amani. Nini kila mara kumsema sema?
Angekuwa na amani ingelikuwa bora.
Ingelikuwa na amani, ingelikuwa bora. Tutaona sasa kama jeuri yako itaendelea kuwa humu ndani. Humu hutoki, huonane naye.
Toki asimwone mpenzi wake, kitabu gani ndo wanaandika hivyo?
Mpenzi, nenda kamuone kama utamkuta.
Ya.
Eti mpenzi, hauna haya. Na ubaki hivyo hivyo, mama Tunduru, unasikia music, unakula manini, sijui nini, ndo kazi yako humu ndani.
Hayo umesema mengi, sijui kama mwenzangu unamaanisha nini.
Achana, nilikwambia mimi ndo mkubwa yako, hauwezi kuniweza.
Sinajua wewe ndo mkubwa, kwa hiyo unamaanisha nini?
Tutakuonea sasa. Mimi ni dume, mimi dume. Simba nikipita kila mtu anaitika.
Nenda kamwone kama utamkuta. Hiyo ni neno hiyo. Chemeki, chemeki, chemeki. Kakako kwapi? Kuna nini shemegi? Kakako yuko wapi?
Please, please dada. Usinichanganye sana. Usinichanganye. Kuna siku
Hebu niambie kakako yuko wapi? Mimi niambie.
sikiliza kwanza dada. Dada, kwa nini wewe hivyo? Dada, kuna siku ya mawili kaka ameniarifu kwamba anaenda sokoni. Hebu amekawa huko huko.